Naam, mtazamaji, ndapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Korea Kaskazini, tunafahamishwa kwamba baadhi ya maelezo yanaanza kujitokeza kupitia mashirika ya habari ya Urusi kuhusu kile kilichopo ndani ya mikataba iliyotiwa saini na Urusi na Korea Kaskazini mjini Pyongyang. La kushangaza zaidi, Rais Vladimir Putin amenukuliwa akisema hati ya mafanikio inajumuisha kifungu cha ulinzi wa pande zote. Mkataba wa ushirikiano wa kina uliotiwa saini unatoa pamoja na mambo mengine usaidizi wa pande zote katika tukio la uchokozi dhidi ya mmoja wa wahusika. Mashirika hayo pia yanamnukuu Bwana Putin akisema Korea Kaskazini ina haki ya kujilinda na kwamba huenda Urusi na Korea Kaskazini zikashirikiana kijeshi, ingawa makubaliano hayo ni ya kiulinzi na ya amani. Mkataba huu wa ulinzi wa pande zote unaweza kuwa na athari kwa vita vya Urusi huko Ukraine. Je, Urusi inaweza kuhusisha Korea Kaskazini kwa ujumla zaidi katika mzozo huo, ikitoa mfano wa mashambulizi ya Ukraine dhidi ya miji ya Urusi kama vile Belgorod au maeneo yaliyotwaliwa na Ukraine ambayo sasa inayachukulia kuwa ni eneo la Urusi? Maswali pia sasa yataulizwa kuhusu nini Urusi inaweza kufanya baada ya kuipunguzia vikwazo Korea Kaskazini. Maelezo yanayogonga vichwa vya habari zaidi ni kwamba Kremlin inasema hati zingine zilizotiwa saini ni pamoja na makubaliano ya ujenzi wa daraja la mpakani na ushirikiano juu ya afya, elimu ya matibabu na sayansi. Mara baada ya kuwasili nchini Korea Kaskazini, kumekuwa na shamra shamra na nderemo mjini Pyongyang, mji mkuu wa Korea Kaskazini, kuadhimisha ziara ya kiongozi wa Urusi Vladimir Putin. Yeye na mwenzake wa Korea Kaskazini Kim Jong-un wamekuwa wakitaka kuonyesha kuwa pande hizo mbili zina uhusiano mkubwa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.